Swahili Gospel TV yo yo yo. Tunapendwa na Mungu. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji. Swahili Gospel TV yo yo yo.
Hello guys, mambo vipi? It's your girl Milome na hii hapa ni Swahili Gospel TV. As you know, tunakuletea updates mbalimbali lakini pia interviews na watumishi wa Mungu, na nimefurahi sana leo kukutana na mtumishi wa Mungu kutoka Arusha, lakini guess what, yuko Dar es Salaam kwetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina sana.
Tumefurahi sana kuwepo na wewe Dar es Salaam siku ya leo.
Nashukuru pia Swahili Gospel TV kwa kuona ni vyema na mimi nizungumze.
Okay. Tunatamani kujua ukaribu wako wewe na mtumishi wa Mungu ambaye ameandaa ibada siku ya leo.
Oh, sawa. Kwanza Boaz Danken Mwaitalako ni kaka yangu, mbali kwamba ni mtumishi wa Mungu. Lakini it happened miaka ya nyuma kidogo, Boaz wakati anaanza kujifunza gita, hasa gita ya solo tunaita lead guitar. Binamu yangu alimfundisha pale Mbeya mjini. Kwa hiyo kumfahamu yeye na yeye kuifahamu familia yetu, ikawa sasa hapo ni ndugu, tunatembea kama ndugu, mimi nikiwa ni mdogo wake na yeye ni kaka mkubwa. Hivyo ndivyo tulivyoanza kufahamiana na ukaribu wetu ya.
Tunaamini kwamba wewe ni mwalimu. Kuna hii kitu, kuna watu wana sauti nzuri sana lakini level ya upako tunaona kama iko tofauti. Je, inawezekana mtu kuwa na sauti nzuri na upako wake kuwa hai kama vile mtumishi wa Mungu Boaz?
Kabisa inawezekana. Mfano tuangalie Mungu wetu. Mungu wetu ni Mungu wa ubora, lakini pia na Roho Mtakatifu ametawala katika uumbaji wote. Anasema aliumba kila kitu alikiona ni chema, lakini katika kuumba kwake Roho wa Mungu alikuwa juu yake. Kwa hiyo tunaona vitu viwili. Mungu ni Mungu wa excellence, lakini pia anointing also works. Sasa pale ambapo excellence na anointing vinafanya kazi pamoja, kuna kuwaga na mambo makubwa. Kwa hiyo mimi ni mbia mkubwa na mshirika mkubwa wa kuamini katika ubora, lakini pia katika upako. Haya mambo mawili yanatakiwa yaende pamoja. Kwa hiyo ninawatia moyo waimbaji, let's invest in skills, let's invest in anointing like prayers and having a righteous life na mambo mengine kama hayo.
Siku hizi live recording kama zimekuwa nyingi sana. Unalionaje hili?
Mimi ninaona ni sehemu mojawapo ya uamsho katika eneo la kusifu na kuabudu Tanzania, na nikiona Bwana anaweka mizigo hiyo ndani ya mioyo ya watumishi wake katika kueneza kile ambacho amekiweka ndani ya mioyo yao, mimi naona ni hatua kubwa tumepiga. Lakini katika jambo la pili, kunatakiwa tuwe na uangalifu kwamba tusije tukafanya kwa sababu mwingine amefanya, lakini tunapoinuka na kufanya basi tuwe na ukweli na ujumbe ambao Mungu ameweka ndani mwetu na tunataka ulimwengu usikie. Lakini pia tukifanya kwa sababu mwingine amefanya, tunajikuta kwamba tunakuwa kwenye hali ya mazoea, na hakuna kitu ambacho kinapunguza na kupoteza kabisa nguvu za Mungu na upako kama kutembea katika mazoea. Maana hata kule malaika mbinguni wanamwabudu Mungu akisujudu, wakiinuka wanaona Mungu ni tofauti kabisa, wanarudi tena kuabudu. Sasa sisi kama sisi pia katika hizi ibada tunazoandaa ni lazima tuwe na namna ya kusikia kile ambacho Mungu anataka tukifanye na tukifanye kwa sawa sawa na maelekezo ya Mungu. Yeah.
Kuna tofauti gani kati ya live recording na live worship au live service?
Aha, live service na live recording. Unajua kuna kuwa na msisitizo au mkazo mkubwa ni kurekodi, kukitunza kile ambacho kinafanyika. Lakini mara nyingi hizi live services tunazozifanya mara nyingi huwa hatuzitunzi. Yaani tunazifanya. Sasa hizi ambazo zinarekodiwa maana yake zinawekwa katika utaratibu, zinawekwa, zinafanyiwa maandalizi ya kutosha zaidi kulinganisha na zile za ibada za kawaida ambazo tunakutana. Kuta mtu music director anakuambia sasa hapa utaimba mara tatu hapa, kwa sababu ni kitu ambacho kinarekodiwa proper. Ndio tunakuja kwenye professionalism. Yeah.
Tutegemee live recording yoyote soon kutoka kwako?
Ehe. Hello. Tuzidi kumwamini Bwana kwanza. Tuzidi kumwamini Mungu, tunaamini kwamba neema yake inatutosha, kwamba tutaona kile ambacho anatuambia. Yeah.
Okay. Kuna swali jingine la personal. Kuna utofauti kati ya watu ambao wameshaingia kwenye maisha ya ndoa na wale ambao hawajaingia kwenye maisha ya ndoa. Wanasema kwamba ukiingia kwenye maisha ya ndoa kuna upako fulani unazidi kwako. Wewe je, ilitokea hilo swala?
Of course kwamba neno la Mungu linasema apataye mke apata kitu chema naye ajipatie kibali. Sasa unajua katika nyakati tulizo nazo na aina ya watu tunaotumika nao, pale ambapo kunakuwa na mtu ameteuliwa kusimama mbele za watu, mfano kama hivi Boaz Danken anavyosimama mbele za watu wengi watakao kuwepo mahali hapa, unajua ni rahisi adui kumshambulia kwa namna yoyote. Sasa kuwa na Usalama na watu, ile tu kisaikolojia, kibinadamu, watu wakajua huyu mtu yuko na mke, maana yake mambo mengi yanakuwa kuna aina fulani hivi ya utulivu watu wanakuwa nao kisaikolojia. Kwa sababu unapohudumia watu wengi, viwango navyo vya mashambulizi vinakuwa vingi, kwa sababu kuna vitu vingi tunapambana navyo, na hasa vya ufalme wa giza. Unaposimama hapa, unapohudumia watu Tanzania nzima unafahamika, maana adui naye anakusanya nguvu za Tanzania nzima kukushambulia, maana unaharibu kila kona. So having a wife, having a spouse, kwa mwanamke kuwa na mume, kwa mwanaume kuwa na mwanamke ambaye anatambulika rasmi ni salama. Na katika utulivu huo na hali ya kutulia kwa watu kunakupa utulivu wewe wa kumsikia Mungu anataka nini. Lakini pia imeandikwa kwamba mwanamke atamlinda mumewe. Kama una ulinzi, una uhakika wa ulinzi wewe kama mume, kwamba unajua mke wako anakulinda, maana yake kuna namna tu mbingu zinakuwa wazi. Kwa hiyo niwatie moyo vijana wakubwa wawe.
Wawe. Kuna kolabo yoyote ambayo tunatakiwa tuitarajie kutoka kwako na mtumishi wa Mungu Boaz siku ya leo?
Leo tutakuwa na wimbo mmoja ambao of course namshukuru Mungu kwa neema ya kutumika na kaka Boaz. Hii ni huduma yangu ya 4 pamoja na yeye. Toka ile ya kwanza nilianza nikiwa mpiga gita ya solo, baadaye tukaja kuimba pamoja kwenye uzinduzi, alafu tukaja kuimba tena kwenye live recording, alafu baadaye tukarudia Arusha, alafu sasa hivi tena Dar es Salaam. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa neema hii. Yeah.
Unaweza hata ukatuimbia kadogo kidogo, ukatuimbia kasiri kako nyimbo kidogo.
Kaleo nimekasahau.
Mtu wa Mungu.
Nimekasahau. Naomba kawe exclusive, tuone baadaye. Yeah, baadaye tutakuwa na wakati mzuri. Ni wimbo fulani mzuri sana, una mafuta ya kipekee sana. Yeah.
Ni nyimbo gani ambayo tuseme dakika kadhaa za nyuma au masaa kadhaa nyuma umetoka kuisikiliza ya mtumishi wa Mungu Boaz?
Aha, je wewe Mungu ushindwe na nini? Je wewe Mungu ushindwe na nini? Nilimba naye. Yeah, je wewe Mungu ushindwe na nini? Huo.
Tunatamani uimbe Shika sasa mic.
Ni wimbe mwanzo mwisho? Oh. Watazamaji. Je wewe Mungu ushindwe na nini? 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 Kwenye hazina ghalani mwako, oh, kuna viungo vyote vya wanadamu, walioshindwa wanakimbilia kwako wewe. Je wewe Mungu ushindwe na nini? Ndiwe uliyeumba sayari, we Bwana, uliumba galaxy, mmiliki wewe. Tena nani kama wewe? Nani kama wewe? God bless you.
Swahili Gospel TV yo yo yo. Tunapendwa na Mungu. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana